Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Tuna changamoto za upungufu wa vifaa. Kwa mfano, kuna hii pressing machine, loading machine, bench drill, milling machine, pillar drill, bending machine, soft crane, power axle na forklift. Tukiweza kupata mkopo wenye unafuu, tutaweza kununua vifaa hivi tuweze kuendelea na uzalishaji kwenye mitambo yetu ili tuwezeshe kutengeneza vifaa bora.
Ni ndogo. Changamoto transformer yetu ni ndogo, tegemeana na vifaa, siku hadi siku tunazidi kufanya nini? Tunazidi kuongeza miradi. Kwa hiyo inakuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo changamoto nafikiri watatuongezea, tuendelee kufanya kazi.
Swala la umeme, hili swala la umeme tunalibeba, watu wa TANESCO watakuja kuwatembelea na kuweza kufanya mazungumzo. Mkwama utalichukua hilo kwamba tutaagiza watu wa TANESCO waje hapa ili muweze kukaa nao waone namna gani jinsi ya kuwasapoti ambao muweze kupata transformer kubwa ambayo inaweza kusaidia kusukuma mitambo yote hii. Swala lingine ni kuhusiana na mikopo. Mikopo ndio maana tuna tamasha kubwa la madini tutalifanya tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi wa 3, ambapo watu wa benki watakuwepo, lakini pia watakuwepo wadau mbalimbali wa uchimbaji, makampuni mengine makubwa ya nje ya nchi yatakuwepo na ndani ya nchi. Kwa maana yake ni kwamba ni fursa sasa kuweza kusikiliza watu wengine wenye fursa mbalimbali ili muweze kubadilishana mawazo. Hakikishie kwamba tunakwenda kuzungumza na wenzetu wa benki kushusha riba kutoka asilimia 17 mpaka at least asilimia 11. Sababu nyinyi hapa mkimbii, mitambo hii ipo na kiwanda kile kidogo, huwai wasiwape riba ya asilimia 11. Kwa hiyo tutaendelea kuwaomba wenzetu wa benki, hasa hizi benki kubwa, ili muweze kupunguziwa. Sijajua riba mlipata riba asilimia ngapi. Na najua mlipata asilimia ngapi? 17, 19. Sasa unaweza kaona kwamba riba asilimia 19 hawa watu hawakimbii. Wapo tu hapa hapa, wamejenga hapa, infrastructure ziko nyingi. Kuna kiwanda hicho kidogo kiko hapo. Kuna hizo mashine ziko mandani za kuchenjua, kutoa dhahabu kwenye carbon. Lakini pia wana hii hapa mashine. Kwa hiyo watu wana vifaa vya kutosha, wana hizo hizo migodi iliyoko huko zaidi ya mmoja. Sasa ni sisi ambao tunatakiwa tu tuwathibitishie tu kwamba Watanzania kwamba benki hizi ni benki ambazo zinafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Kwa hiyo mimi nikutoe mashaka, Kindai Investment, tutazungumza na wenzetu wa benki, watakuja kufanya.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati. Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na